Yo, hii ni time ya infos kama kawa kama dawa, time ya kuweza kupata update na story zote ambazo zinaendelea huko kitaani. Sasa baada ya mtangazaji na mhamasishaji wa mtandaoni ambaye amekuwa akichukua umaarufu mkubwa kwa kuweza kuzungumzia maisha ya watu, mwenyewe akijitaja kama DC wa mtandao wa Instagram, hapa namzungumzia Mwijaku, kuweza kumkosoa na kuweza kuweka maoni yake kuhusiana na nyota wa muziki wa Bongo Flava kutokea Tanzania Diamond Platnumz kuhusiana na ndoto yake ya kuja kuwa tajiri nambari moja duniani, akieleza kwamba utajiri huu ambao anauota hauwezi kufikia hata 40% ya utajiri wa mfanyabiashara Freddy Vunjabei. Sasa baada ya huo mchongo kuweza kutokea na kuendelea, na baadaye Diamond pia kuja kumjibu DC Mwijaku ama Mwijaku kama mwenyewe anavyokwenda, Baba Levo yeye hakutaka kukaa kimya kuhusiana na huu mchongo umpite, na akaamua kutumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika kwamba acha kumchonganisha Freddy. Freddy ni mtu smart sana na anajua kwa sasa nini anapitia, sio mtu wa masifa masifa. Tena sifa zilimporomosha kiuchumi mpaka akaanza kuuza magari, marejesho yanataka kumtoa nafsi, alafu wewe kichwa mviringo unataka kumuingiza kwenye vita na Lukuga, akimaanisha Diamond Platnumz. So Baba Levo hajaamua kukaa kimya kabisa kuhusiana na huu mchongo, ameona kuchop in na kumwambia kwamba yo, bwana DC Mwijaku, usimuingize Freddy Vunjabei katika vita hii. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Freddy Vunjabei ambaye tag yake inaonyesha location yuko kule Dodoma, naye hakuamua kukaa kimya kwa ajili ya kuweza kuweka sawa hili tukio ama hii issue ambayo inaendelea. And of course kupitia ukurasa wake wa Instagram dakika chache zilizopita aliweza kuandika kwamba ni kweli tunahitaji huduma zenu kwenye bidhaa zetu, lakini ifike pointi mziheshimu brand za wateja wenu na mahusiano yao na watu wengine. Kuna maisha baada ya mitandao ya kijamii. Nishakuonya mara nyingi, nilikufungulia mpaka mashtaka ukatuma watu yakaisha. Nasema kwa mara ya mwisho, naomba koma mara moja kutaja au kutaja kampuni yetu ya Vunjabei kwenye mambo yako. So ni kama pia Freddy Vunjabei hajapendezwa na huu mchongo na amempa last warning Mwijaku. Ili picha linakwendaje kwendaje? Drop a comment, pia update zote utaendelea kuzipata hapa hapa. Mimi naitwa Kevi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.